Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyotangulia katika kipindi kilichopita ya kwamba tuko katika safari ya kumtafuta kiongozi anayefaa kuchaguliwa, na tukisema kiongozi tutakusudia katika viongozi wa nyanja zote, wawe ni viongozi wa kiserikali, viongozi wa misikiti, viongozi wa madrasa, viongozi wa nyanja zote. Je, ni sifa gani ambazo ukiziona kwa kiongozi huyo itakuwa ni sawa kwetu sisi tuwe ni wenye kumkubali kiongozi kama huyo? Kwa hivyo hivi sasa niko na vijana wangu hapa katika maskani yetu hii ya Pambazuko la Old Town. Tutawasikia vijana wetu watatuambia nini inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kama ustadhi wetu alivyosema hapa, saizi tuelekea wakati wa uchaguzi na tutapata watu wingi sana wakija mitaani, wanasiasa waliotumwa na wanasiasa kuja kutafutia viongozi kura. Kama tujuavyo, viongozi wingi ambao watakuja mitaani kutafuta kura ni viongozi ambao saizi wako serikalini. Sasa kama sisi wapigaji kura ama wakazi wa Old Town, mwanzo kitu cha kwanza wataka ujiulize, kiongozi huyo aliyechaguliwa ambaye yuko sasa ama utakayemchagulia ametufanyia sisi nini ama atatufanyia sisi nini? Kwa wale ambao wako kwenye uongozi tayari, ujiulize, yeye alikuwa kwenye uongozi miaka 5 ni 10, ametufanyia sisi nini wakazi wa Old Town? Na kama kwa viongozi hawezi fanyia kila mtu kitu kwa sababu watu ni wingi, lakini kuna mambo viongozi waweza kufanya watu wakaona kuwa kuna manufaa. Mfano mdogo kama Old Town yetu nzima ni kama hakuna mahali pa kutupa taka, watu watupa taka kila mahali. Kuna vyama kama Pambazuko Youth Group, vyama vimejitolea kuja kubeba taka mitaani na watu kupata riski zao, lakini mambo kama haya yafaa yafanywe na watu ambao wako viongozini. Na tuseme mathalan mtaa wetu huu umeathirika na madawa, viongozi wetu wamefanya nini kusimamisha haya madawa? Na ndiyo kuna wengine wajitolea kupeleka watu kama rehabilitation, watu wakaenda wakasafishwa, lakini utapata watu wanaenda kusafishwa, mtu akirudi mtaani hana kazi, ama kazi ile ilikuwa anayofanya ni ile ile, marafiki ni wale wale. So kuna mambo mingi sana yatuhusu sisi wakazi wa Old Town na viongozi wetu. Sasa kusema ukweli ni sisi kuamua yule kiongozi tutakaye mchagua, lakini ukiangaliwa kwa upande wingi sana tutapatiwa kidogo pesa mbili tatu, baada ya siku mbili tatu mtaahidiwa mambo. Lakini so muhimu, mimi nasema kwa ndugu zangu, mama zangu, dada zangu na kila mtu ambaye ni mkazi wa Old Town na wasiokuwa wa Old Town, kukiwa na mambo kama haya, ulizeni, sisi tunataka kufanyiwa hivi, tunataka kadha na kadha. Si lazima uingie kwenye serikali ndio ufanyie watu kitu. Angalau siku nyingine ukija hivi utasema mara kwanza nilikuja muliniambia vijana mwataka hivi, tumewafanyia hivi. Sasa angalau kidogo watu watakuwa na hamu na watakuwa na hope na wewe kuwa weza kuwafanyia kitu. Wabillahi tawfik.
Ni wale famili zao na marafiki wao waliokuwa ubavuni, lakini kufikiria umma kisawasawa, kuna vilio vingi sana huko mitaani, vingi ambavyo havina hesabu. Tukizungumza kuhusu kuzungumza masala ya mwongozi mwadilifu, basi tutakesha hapa, hatumalizi leo. Lakini whoever anayetaka kuangalia namna ya uongozi, basi wallahi thumma wallahi hatuna mfano wa kuigiza isipokuwa mwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio uongozi kamili, mtu akiutaka kuufuata ni hivyo. Lakini siku hizi ukiwaambiwa ukifuata mambo ya dini sana huwezi kuendelea bana, maanake mambo ya dini mingi yana haramu. Sasa kila jambo utakalolifanya katika dini, hili ni haramu, hili ni haramu, hili ni haramu, basi hutoendelea. Kwa hivyo lazima tufanye haramu ndio tuendelee. Ndio sasa fikra zetu tulionazo. Bila haramu huwezi kuendelea. Ukitaka tu ule halali moja kwa moja haiwezekani.